Karne chache zilizopita, Yesu au kwa lugha nyingine Yoshua aliinua sauti yake juu na kwa mshangao akauliza, Mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Haraka na mimi namshangaa muulizaji. Iweje Bwana anayejua yote aoneshe kutokujua? Ni kweli mwana wa Mungu hajui atakapokuja mara ya pili kama dunia itakuwa na watu wakishikilia imani au la. Na kama Bwana anataka jibu la maelezo, nani mwenye ubavu wa kumfundisha Bwana? Bwana ambaye hazina zote za maarifa zimefichika ndani yake. Kwa vyovyote, hapa Bwana kwa kuuliza hivyo hahitaji maelezo toka kichwani, bali maamuzi toka moyoni. Maana ukweli wa hakika ni huu: imani isiyokauka chemchemi yake yatokea moyoni na si kichwani. Moyo unasema nitakufuata hata kama sijui niendako. Nitakutii hata kama sielewi maagizo yako. Nitakuamini hata kama ninaona mashaka. Imani inayobubujika toka moyoni humwagika bila kukwama. Ije masika, ije kiangazi, haikomi kutiririka. Nani mwenye imani ya namna hii katika kizazi chetu? Mtu huyo Bwana anamtafuta. Lakini wengi wa kipindi cha Yesu walikosa imani ya moyoni kwa Mungu wao. Kichwani walimwelewa Mungu kama mwenye upendo, lakini moyoni walimwona kama kiongozi asiyejali watu wake, kadhi dhalimu. Kama anawajali, kwa nini wakoloni wa Kirumi wanakalia nchi yao ya Palestina? Kwa nini kodi juu, maisha magumu? Kwa nini waendelee kukandamizwa na Mungu anaona? Yesu akasema hapana. Mungu si kama mnavyomchukulia kichwani. Yeye si kadhi dhalimu, ila ni baba mwenye upendo kuliko hata baba zenu, mwepesi kuguswa na kuwatetea wanaye wanaomlilia mchana na usiku. Yesu alijua ugumu wa moyo wa mwanadamu kumchukulia Mungu kama anajali wakati giza la udhalimu limetanda na haki zao zimeporwa. Ndipo alipouliza katika Luka 18 mstari wa 7, Mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Kila kizazi kinachokuja ulimwenguni kinakutana na changamoto ya kumwamini au kumtilia mashaka Mwenyezi Mungu. Nyuma kidogo ya kizazi cha Yesu, manabii waliwasihi vizazi vya Wayahudi waliokuwa mikononi mwa watawala wa dhalimu wa kipagani wamtumainie Mungu hata kama inaonekana Mungu anawatelekeza. Wajumbe wa Mungu waliwalilia Waisraeli na Wayuda wakisema, mwaminini Mungu ndipo mtakapofanikiwa. Bahati mbaya, wimbo haukusikiwa, na hasa katika enzi ya waamuzi. Enzi hizo watu waliona mashaka zaidi kuliko sababu ya kumtegemea Mungu. Walihoji, yu wapi Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Walijiuliza kama Mungu wa baba zao ni Mungu wao bado. Kama Yahwe ni Mungu wao, kwa nini asiwaokoe na adui zao? Kwa nini ni mfululizo wa kushindwa na kutawaliwa hata waishie kuishi kama wageni na wakimbizi kwenye nchi waliopewa? Katika kizazi cha waamuzi, watu walihangaika kupata majibu ya maswali haya kama msafiri aliyebanwa na kiu jangwani. Kama mwana wa Adamu angekuja katika siku za waamuzi, bila shaka angekutana na uhaba wa kutisha wa imani miongoni mwa watu wake. Ili kukabiliana na upungufu huu wa imani katika kizazi kilichoishi baada ya Yoshua, Mungu alimsukuma mwandishi wa kitabu cha Yoshua asimulie hadithi ya uaminifu wake kwa watu wake. Kwa maneno machache, kitabu cha Yoshua kinawaongoza wasomaji wake kumwamini Mungu, maana anaaminika. Aliwaahidi Waisraeli kuwapa nchi, na ndicho alichokifanya kwa mkono wa Yoshua. Nchi ya Kanaani wanayoikalia sasa ni ushahidi wa uaminifu wake. Hata sisi leo tukipitia rekodi ya uaminifu wa Mungu kama ilivyorekodiwa katika kitabu hiki cha Yoshua, tunaweza kupata uhakika wa nguvu kusalia waaminifu kwa Mungu. Na kwa nini basi tusipitie rekodi hiyo sasa? Karibu Yoshua sura ya kwanza. Karibu katika ulimwengu wa Yoshua.
Kwanza kutana na Yoshua mwenyewe. Unapomwona hivyo, ndio tu ametoka kuchaguliwa kwa kura turufu ya Mungu kama kiongozi wa taifa. Usiulize kama demokrasia imefuatwa. Labda nikwambie, chaguo la Mungu ndio chaguo la watu na chaguo la watu ndio demokrasia. Hapa Mungu amemteua Yoshua anayeweza kutekeleza maagizo yake na kutimiza shauku ya watu. Watu wanaheshimu maamuzi ya Mungu, hakuna malalamiko, hakuna maandamano. Kwa vyovyote, Mungu Baba hawezi kuwapatia wanawe sumu. Basi sogea karibu na mtazame kwa karibu zaidi Yoshua, mtumishi wa Mungu na kiongozi wa watu. Mtazame akiwa ndani ya gwanda. Kwa habari yako, kiongozi wa nchi aliyoko vitani havai suti, anavaa gwanda bwana. Yoshua ni kiongozi mpiganaji. Amepigana kama jemedari wa Israeli chini ya Musa. Na sasa amepokea fimbo ya uongozi ya Musa, na Mungu anamwambia, ni wewe utakayeingiza Israeli kwenye nchi niliyowaahidi baba zao. Ukimwangalia vizuri Yoshua usoni, utaona hajatulia. Kazi aliyopewa ni ngumu kweli kweli, na hilo anajua. Nchi yenyewe iliyoahidiwa sio nchi tupu, ina watu. Tena waoga wanawaita wenyeji wa nchi hii majitu. Yoshua anajua hilo. Miji ya nchi hii imezungushiwa kuta ndefu na kulindwa na wanajeshi mchana na usiku. Yoshua anajua hilo. Wanajeshi wao wana silaha bora na tena wana morali wa kupigana. Yoshua anajua hilo. Na kabla ya kukabiliana na adui zake wasiokubali kushindwa, ipo changamoto ya kuvusha majeshi yake kwenda kwenye uwanja wa vita. Yoshua anajua hilo. Mbele yake Yordani imevimba kama joka na kutema maji yake kama gharika, tayari kumeza yeyote anayekaribia. Yoshua anajua hilo. Hata wenyeji wa ng'ambo ya pili wanaamini Yordani iliyoachama kinywa chake ni tishio tosha kwa watumwa wa zamani wa Farao. Na Yoshua anajua hilo. Hapa Yoshua anaona ugumu wa kazi waliopewa. Atawaingizaje Israeli katika nchi ya Kanaani? Msikie Mungu anavyomwambia. Na fungu lile la 5 la sura hii ya kwanza anamwambia, hapatakuwa mtu wa kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ahadi imetolewa. Sasa tusubiri tuone. Je, Yoshua ataamini ahadi hii toka moyoni ama itagonga kichwa na isiingie? Yoshua katika bonde la kukata maneno yupo hapo, na inapaswa aamue kubakia upande huu wa mashaka na uoga au aamie upande wa imani na ujasiri. Sasa siku ya siku inafika na uchaguzi unafanyika. Kuamini ni kuchagua. Yoshua anatoa amri kwa jeshi lake na anawaamuru wajiandae kuondoka. Tazama, majeshi ya Bwana yanaacha kambi na kuelekea Yordan. Huu si wakati mwafaka wa kuvuka Yordan. Kwa nini wanataka kufa? Waambie Yordani msimu huu ni mdomo wa mamba, watamezwa. Lakini hawatakusikia, waache waende. Sasa jeshi limesogea mpaka karibu na mto wenyewe. Mbingu juu zimetulia tuli, lakini mto unapita kasi kama vile haujaona watoto wa Mungu wakikaribia. Mara miguu ya watoto wa Mungu inagusa mto, na hapo maji yaendayo yanasimama kupisha majeshi ya Bwana, na majeshi yanasonga mbele bila kusita. Yaoni yakishuka mtelemko kuelekea bonde la Yordan iliyokauka. Na ndipo najiuliza, kwa nini Wakanaani hawajajitokeza kuwazuia Israeli isisonge mbele? Kwa nini wasiwashtukie wavamizi kutoka Misri hapa hapa na sasa hivi? Hapana, ahadi imekwisha tolewa. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Sasa Israeli imevuka Yordan. Haleluya! Safi sana. Wanaweza sasa kutulia na kufurahia ushindi. Wache wageuze fuo za Yordan kwa ukumbi wa sherehe na wajiachie. Lakini Yoshua haridhii mpango huo. Yoshua anajua ushindi wa jana sio ushindi wa leo. Anajua ajidhaniaye amesimama ana wajibu wa kujiangalia asije akaanguka. Mbele ya kamanda Yoshua bado upo mwendo wa kumalizwa, vikwazo vya kurukwa na vita ya kupiganwa.
Yoshua hawezi kufanya pikniki katika bichi ya Yordan huku mji wa Yeriko ukimtazama. Unadhani Yoshua anaona nini sasa? Anaona mji wa Yeriko tu. Wenyeji wanauita mji wa mwezi. Watu wa mji huu kama miji mingine ya Kanaani wamekataa jua la haki na kuchagua kubakia gizani. Wazee wa imani wenye haki kama Ibrahimu na Isaka na Yakobo waliishi kama taa kati yao. Wamekataa nuru na kupendelea giza, hata wameinajisi nchi kwa matendo yao ya usiku. Na sasa kikombe cha maovu yao kimejaa mpaka juu. Yaliyowapata miji ya Sodoma na Gomora miaka 400 iliyopita yatawapata nao. Na leo Mungu amempa Yoshua tenda ya kutekeleza hukumu yake, na Yoshua atatenda kama Bwana alivyomwagiza. Muda si muda, mji huu unauona leo unavutia kama mbalamwezi angani utaangushwa chini miguuni pa Yoshua. Wasioamini wanasema tena haiwezekani, eti Yoshua na majeshi yake ni kama vipanzi tu mbele ya majitu. Lakini Yoshua hatilii maanani kelele za wasioamini. Bwana, kelele za chura hazimzui tembo kunywa maji. Basi tarumbeta ya vita inapulizwa, kila mguu wa askari upo sawa tayari kuingia vitani. Yoshua ananyanyuka juu mwili mzima na anawaambia Israeli, piga kelele, Bwana amewapatia huo mji. Israeli nao wanajibu kwa sauti kuu wakisema, sauti zinabamiza kuta za Yeriko na kuzifanya ziyumbe na misingi yake iachie. Sikia sasa kishindo cha mji unaoshuka chini. Ona mahekalu ya sanamu na yanavyoanguka yakipandiana. Angalia vumbi juu, na huko juu angani hapatoshi. Sauti za kelele za mji ulioanguka zinagongana na vigelegele vya majeshi yaliyoshinda. Na sauti nyingine inasikika masikioni mwa Yoshua ikisema, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Kama Yeriko mji ule mkuu umeanguka chini namna hii, nani anayeweza kusimama mbele ya majeshi ya Yoshua? Sasa Israeli inaweza kusonga mbele, kifua mbele. Mbele yao kuna mji wa Ai. Yoshua anatuma wapelelezi haraka, nao wanarudisha ripoti. Oh, afande, Israeli inaweza kuchukua mji huo kiurahisi. Yoshua, huhitaji kwenda, baki tu na wachache wetu watakwenda na kuuteka mji. Wazo hili linamuingia Yoshua kichwani, naye anatuma wanaume 3,000 hivi, huku wengine wakibaki kambini. Tazama wanavyomachi kwa madaha kama wanakwaya wakielekea mji wa Ai. Lakini wanaume wa mji mdogo hawajioni wadogo na hawako tayari kulaza mkia tumboni mbele ya wanaume wenzao. Kumbe mtu asiye na utishi wa Mungu hatishi hata kama CV yake wasifa wake weje. Wenyeji wa Ai wanawasubiria Waisraeli wakaribie. Vita imeanza. Mishale inarushwa, mapanga yanaangushwa, makombeo yanazungushwa na ngumi zinarushwa. Vita inaendelea. Israeli kijasho kinawatoka. Dakika 90 zinakwisha na matokeo ni haya. Waai wamewapiga Waisraeli barabara na Waisraeli wamekimbia kama mbwa anayetupiwa mawe na watoto. Na hilo si ajabu. Mshindi alijulikana mapema hata kabla ya mchezo kuanza. Israeli ilikosea tokea mwanzo. Wamesahau siri ya ushindi wao. Wamesahau kwamba walivuka Yordani na kuiangusha Yeriko si kwa misuli ya kijeshi, bali kwa imani yao kwa Mungu. Waliamini kuwa vita ni ya Bwana na ushindi ni wa Mungu. Iko wapi sasa imani yao kwa Mungu? Wamesahau udogo wa uwezo wao na haja ya kutegemea uweza wa Mungu wasiokuwa nao.